Hii tu ni aftermath ya hiyo nini demonstrations zimekuwa huko, wamevuruga everything just because of a game. Unaona kitu tu ya 90 minutes. Institution ingeweza allow wasee waone game, kitu kaa hiyo ingefanyika, unaona? So this so sad. Game tu ya 90 minutes. This is for entertainment purposes only. Hello ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna hiyo incident fulani imefanyika Litein, sijui ndo Litein Boys High School. Ni noma, ni ngori. Juu kwanza hiyo incident, tukisema tuna blame mtu, personally naweza blame nini, the school management, unaona, kwa sababu kuna vitu zingine zenye mkifanya ni noma. Kitu kama kudeny watu football match, unaona. So the reason why inasemekana ni hiyo kuwa deny football match ya Manchester City versus Arsenal. So kama tu si hiyo, hii incident ingefanyika. So imagine institution ilikuwa na chance tu ya kuacha vijana waone mechi, unaona. So the saddest part ni hapo penye maybe walitaka ku occupy the girls school AIC Litein Girls. Hapo walifanya mbaya, but school management inge cooperate na vijana waone football. Nakumbuka sisi pia once upon a time St. Peter's High School waliwahi jaribu kutudeny kuona World Cup. Unaona, ilikuwa deadly design, ilibidi waka cooperate na waka agree na wakaacha tukaangalia. So vitu kama hizi football matches ama rugby ama sports, achana vijana waone, unaona, juu hiyo damage imefanyika na game ya 90 minutes, mtu yangu 90 minutes peke yake mna deny watu, unaona. Hii generation, institutions, management, mkuwe rada safi, unaona. Of which the incident imefanyika pale ni so sad, but next time ama any other school kama kuna hype ya game, acha watu waone, unaona, acha watu wafurahi. Adios muchachos.